Bana, mambo vipi? Moja kati ya story ambayo sasa hivi iko popping kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Zuchu kuweza kuanika makampuni na baadhi ya watu mbalimbali ambao wanawatumia wasanii vibaya kwa kutokujali kwamba huyu ni msanii, ametengeneza platform yake, ana career yake, anahitaji respect, lakini pia na makampuni wengine ambao wanawatumia wanawake vibaya. Hii ni Mnazi FM 87.3, yani 87.3 kwa upande wa Arusha, na ni DJ Dodo. Nimekueleza kuna story kibao, lakini story ya Zuchu imekuwa ni popping, ni popular kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja anasema jamani, kwa nini wamemtapeli Zuchu? Why? Kwa nini? Ni moja kati ya brand ambassador wa makampuni mengi. Zuchu hana brand ambassador wa kampuni moja, no. Tunajua kwa upande wa nywele yupo, lakini tukija kwa upande wa mawasiliano yupo na Zantel. Tukija pia kuhusiana na pads za watoto wa kike, yani vitambaa wanavyotumia watoto wa kike, pia utamkuta Zuchu kwamba pale pia naye ana jambo lake pale, ana uambasada. Sasa kupitia brand ambassador mbalimbali, kuna ambao bwana wameamua kumuingiza mjini bidada Zuchu. Hatujajua ni wapi kwa sababu ana brand ambassador almost ni tatu. Sasa hatujajua ni wapi ambao wamemtapeli, kwa sababu yeye mwenyewe kwa kuweza kulinda brand ambassador ya hilo eneo ameamua kuwa msiri na ameona hata asianike hayo yote wazi. Unaona, ameamua kuficha na amewafichia siri. Lakini tunajua always hivi vitu bana vikisha kufika shingoni, sometimes inabidi tu jitoe ufahamu, ueleze ukweli, kwa sababu wanazidi alafu wana take it for granted, wanamchukulia poa Zuchu. Zuchu amechukizwa sana na amechukizwa kwa kitendo hicho ambacho kimeonekana kutapeliwa na baadhi ya makampuni kumchukulia poa yeye. Bidada Zuchu kwanza kabisa anafanya kazi, ametengeneza career yake, ametengeneza brand, anafanya kazi na watu, watu wanamchukulia poa au amlipi pesa zake, unaona eh? Na kiukweli hii ina kera fulani hivi. Sasa katika picha baadhi za miezi kadhaa iliyopita nyuma, ukiingia kwenye page ya Zuchu utakutana ameposti picha za nywele fulani hivi ndefu za style kama afro. Then alikuwa ana hashtag ya uambasada wa hizo nywele, unaona eh? Sasa kwa sababu hamna tena hizo hashtag, hapa tunajipa majibu 100% kwamba Zuchu walomtapeli ni brand ambassador wa nywele, na kiukweli kwa sababu yeye hajaweza kuzungumza na hajaweka wazi hilo, lakini sisi kwa sababu zile hashtag hatuzioni tena na tumeona amezitoa katika page yake, lakini katika posti mbalimbali ameweza kuzifuta zile hashtag, so tunajipa majibu 100% ya kwamba watakaokuwa wamemtapeli bidada Zuchu ni brand ambassador ambao alikuwa ameshare nao kampuni ya nywele ambayo watu wengi tunaifahamu. E bana, amesema hivi, I'm so disappointed with some of these people we work with. Ifikie muda msanii aheshimiwe kwa status na platform yake inayotumika kutangazia kitu fulani. Hii sio favor wala sio msaada. Tunafanya kazi kwa makubaliano, basi ifike hatua mujifunze kuheshimu wasanii. Akaendelea akasema, na kinachokera zaidi ni kwamba wanajua umefanya kazi kubwa kushikilia bango kwa kiasi kikubwa, kuchangia ushawishi kwenye matumizi ya kampuni zao. Watu wengi au makampuni sometimes mnawadharau sana wanawake kwenye upande wa malipo. Ebana, respect a woman who has worked her ass off to build a career platform. Pay what you owe me, sio ombi. Amemalizia hapo tayari Zuchu kapigwa cha macho. Sasa huku sisi tunakuja vizuri, unaona eh? So tunaanza kujaji alichokizungumza Zuchu. Tukiachilia mbali kujaji alichokizungumza Zuchu, tunakuja na uhalisia wa maisha. Star huyu wa mziki barani Afrika Zuchu ameweza kuwatolea uvivu watu pamoja na makampuni ambao wanawadharau wanawake, lakini pia na wasanii wa kike hasa kwenye upande wa malipo. Na ndo akafunguka katika ukurasa wake wa Instagram akawachana makavu na kuandika hayo ambayo nimeweza kusogezea kwenye Insta story yake. Jamani, kwani kampuni, kwa nini mnamdhulumu Zuchu? Why? Kwa nini malipo yake amumpi ya matangazo na malipo yake hivyo vyote ambavyo amevifanya? E bana, kweli inakuwa so disappointed, alafu inakuwa haijakaa mkao, haijakaa poa, anahitaji kupewa kile ambacho alikuwa ana deserve. Mimi nikasema basi isiwe kesi, ni share na way story, ni kueleze mengi ambayo sasa hivi yako popping na yanatokea kwenye mitandao ya kijamii. Cha muhimu, subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia utana notification. Bye bye.